Rais William Ruto amekariri msimamo wake wa kuunganisha taifa kwa kushirikiana na viongozi wote bila kujali mirengo ya kisiasa ili kufanikisha maendeleo. Rais aliyesema hayo alipoanza rasmi ziara yake ya siku 3 eneo la Gusii.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo bunge la Mugirango Kaskazini, kaunti ya Nyamira. Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakiandamana na viongozi wengine wakuu serikalini katika ziara rasmi ya kaunti za Kisii na Nyamira. Ruto aliweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa shule ya upili ya Kiabonyoru chini ya ufadhili wa serikali ya Kuwait, ambapo zaidi ya shule 68 zinatarajiwa kufaidika.
Hapa vile vile tumepangana na wizara ambayo ni ya housing, na hiyo housing tutahakikisha kwamba mpango yetu ya program ya housing vile vile inafaidi watu wa Nyamira County,
Aidha, Rais Ruto aliahidi kwamba chuo kikuu cha Nyamira kitajengwa katika eneo la Mugirango Kaskazini ili kutamatisha vuta ni kuvute iliyokuwepo kati ya viongozi wa kaunti ya Nyamira.
kwa sababu mmepata university hapa kwenu. Sasa naomba ya kwamba tufanye kazi na viongozi wote.
Kaunti hizo mbili wakitumia fursa hiyo kuomba maendeleo zaidi.
Wakati wowote ule ile keki ya national Mheshimiwa Rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii lazima ikatwe Nyamira.
Aidha, siasa za kitaifa hazikukosekana hapa.
It is now time for us as leaders to unite, to work together for the people of Kenya. Na ndio sababu mimi nimesema hakuna haja tena ya mirengo, hakuna haja tena ya ubaguzi, hatuna biashara na ukabila.
Hapo kesho, Rais atazuru maeneo mbalimbali Kisii, ambapo pia atazindua ujenzi wa kituo cha wagonjwa wa saratani cha Kisii kitakachogharimu takriban shilingi bilioni 3.4. Ziara ya Rais William Ruto kwa siku 3 katika eneo nzima la Gusii inazidi kupokelewa kwa kishindo, huku washikadau mbalimbali pamoja na viongozi katika eneo hili wakizidi kutoa wito kwa ushirikiano wa karibu kama njia mojawapo ya kupata manufaa zaidi kutoka kwa serikali kuu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.